Ina kina mama ambao wana watoto wadogo.
Vile nilikuwa nimepanga mimi kwangu, nilisema pengine mimi hapa sikuja kitambo.
Ni ya kaunti ama ni serikali ya kitaifa?
Sisi ni wazazi na sasa watoto pia wengine hufukuzwa shuleni.
Kwamba hawajapata msaada ambao hao wanapaswa waupate kwa saa hino. Ya wakazi kutoka Mariakani, especially wana bodaboda ambao wamepitia kwa sasa, ambao wengi wao wanalalamika na ule mchezo mzima ambao unaendelea kwa sasa, kwa sababu kuna mchezo ambao ni mchezo mchafu tutasema, ambao kuna vijana ambao wanajulikana na kuaminika ya kwamba wametoka sehemu ya Kwale, wamekuja wameweka kambi ndani ya Mariakani, na yote hino ni kucheza kamare.
Imeanza kutuletea shida. Ni juzi tukiwa hapa, kuna mdogo wangu, mtoto wa baba mdogo, alishuka na pikipiki hapa, akashuka stage ile ya pale juu, akiwa anateremka hivi akapatana na hao jamaa wa kamari wanacheza hapo kwa hiyo mabati kona hapo. Yule jamaa alikuwa ni mtoto wa shule, alikuwa ameshikilia shilingi 100. Wakamuuliza ni nini unataka, wakamwambia, yule kijana akasema kwamba nataka change nimlipe mtu wa pikipiki. Kuna jamaa mmoja wa kamari alienda akachukua ile mia yule kijana na akamwambia wacha nikuangalie change, lakini alivyochukua ile mia akaweka mfukoni. Yule kijana alivyomfuata akamwambia wewe umekuliwa kwa kamari, hiyo pesa yako imeenda.
Na wamejaribu huku na huku ili mradi waweze kupokonya pesa vijana wa Mariakani wasijue nani wa kumsaidia.
Na yule mtu wao mwenye anajifanya ni kichwa. Basi ilikuwa ni fujo sana pale, mpaka tulijaribu kusukumana mimi na yeye, ikawa ni vita sasa. Nashindwa ni kwa nini sasa wananyanyasa watu hivi. Sisi kama tunatetea mtu ametoka kule mashambani, hali ni ngumu, amekuja kutafuta uniform za mtoto, mtu anapita pale wanafanya kufanya kumnyang'anya pesa kabisa. Kutoka Marekani hao watu ni wa Kwale.
Vyao kwa polisi ambao wako karibu, lakini mpaka leo wanahakika kwamba hawajapata msaada ambao hao wanapaswa waupate kwa saa hino.
Kwa polisi sasa, hao polisi ndio hapo ndio kuna shida yenyewe. Kama juzi wameshika chamani wetu hapa, na chamani hata hakusonga kwa hiyo kamari, alikuwa hapa na akaenda Genesis kuchaji simu yake, sijui iliendaje, maana kulikuwa na fujo. Kuna mwanajeshi alikuja akapoteza pesa zake pale, akaleta shida nao, wakajaribu kupigana, stage ile ya kule ikavuka ikakuja hapo. Sasa ile wakipigana ile kupigana, tunajua hii ni town, wengine wakokota okota yale majiko yao, watu wakaingia nayo mtaani, wale wenye hawakuwa kwa hiyo nini. Sasa walivyoenda kuripoti pale polisi, ikasemekana kwamba chairman wa tuktuku ndio amepeleka watu hapo kwa hiyo mchezo wakachukue vitu, na chairman hata hakuhusika. Alishikwa chairman, sahii ana kesi, ametoka juzi, ametoka na shilingi 49,000 na bado kesi inaendelea mpaka saa hii. Tunataka huu msaada upatikane kama utapatikana.
Na hawa watu bado wako mpaka sasa tunaongea, Wanaendelea na hiyo.
Wako mpaka saa hii wako.